Zimetoka mapema. Watumishi wa Mungu mtusaidie, pangia semina tarehe zingine, siku ni nyingi, sio tu hiyo hiyo tarehe ya kambi hilo hilo. Matokeo yake watu wanabaki haya hawafiki. Lakini la tatu hapa nikiwa namalizia, wakati mwingine tunatuma taarifa, nashukuru tumepewa ushauri, taarifa zinatoka juu zinakuja mpaka chini. Wakati mwingine taarifa tunatoa zinapotelea hapa katikati. Nimefanya kambi, nasikitika watu wanasema mkurugenzi, sisi hatuna taarifa, hatujaambiwa, wakati taarifa ilishatoka muda mrefu. Naomba tushikamane, twende kwa pamoja, halafu taarifa umepokea waambie wahusika. Mimi nilishajifunza na mimi ni mama mchungaji. Unaweza ukazuia hata watu wasitoe mchango, hata zile hela wasikupe. Si za kwao, ziko mfukoni mwao. Utawalazimisha kwamba nipe hizo hela. Afadhali ungeacha tu wakazitoa kwenye kazi ya Mungu, angalau watabarikiwa. Unawazuia na kukupa, hawakupi, na njaa unalala. Sasa ina faida gani? Kwa mimi nilikuwa naomba kwamba taarifa pia zifike, maana inakuwa sisi hatujui, na unakuta hawajui walengwa pengine wa jimbo lile lile ambalo tunafanyia kambi na tumetoa taarifa mapema. Hii ni international baba, naomba mwongozo. Sasa hivi tunajenga, tujenge kitu ambacho kitatusaidia mbele ya safari. Asante.
Viongozi, Mungu abariki. Hilo ni ushauri na ni tangazo pia, lidake hivyo, usizuie watu kwenda kwenye makongamano, kwa sababu wanapoenda ni uponyaji na ni baraka kwako wewe mwenyewe. Haleluya. Ili niombe ni tangazo, hatuwezi kulijadili, kupunguza matangazo kesho, hata kama litarudiwa sio kivile. Watumishi, kwenye mkutano uliopita tulitoa katiba, miongozo na vitambulisho, na tukaona kwa kuwa wengi hawakufika, viongozi wa kanda wakachukua vile vitendea kazi, katiba, mwongozo na vitambulisho, wakaenda navyo kwa idadi. Lakini mpaka hivi tunapoongea vitambulisho vingi, vitambulisho kama 369 kwa takwimu niliyopewa hapa havijalipiwa. Kanda ya Ziwa Magharibi, kanda ya Ziwa Mashariki, hata idadi sina, vilienda vingapi na nini kinaendelea. Lakini niombe kwa viongozi wa kanda mliochukua vile vitambulisho vilipiwe, ili na sisi tulipe kule tuliko tengenezea na hela tuliazima. Ili ni tangazo, halihitaji mjadala. Jina la Bwana na libarikiwe. Ehe, kwa naomba
Kanda ya Ziwa Magharibi vilikuwa 800.
vilikuwa 800.
Vyote akachukua katibu na yeye akawagawia makatibu wa matawi, na wakusaini nilisaini mimi, ila sikuruhusiwa kuchukua hata kimoja. Kwa hiyo viko anavyo vyote katibu, fedha na vitabu, ila leo alikuwa Matukulu.
Hela iko wapi sasa?
Fedha na vitabu yeye ndio anaongea na watendaji wake wa majimbo, ila viko 800.
Haya, sasa sawa, sasa umwambie hiyo hela inahitajika.
Ila vitabu 20 vilienda kwa deni la kanda yetu, walikoswa wa Zambia, tukawaazimisha, tukampa
45 navikumbuka.
saini yangu nikampa nani Naamani.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo naomba kanda zingine zote. Alafu ni mbaya sana mchungaji kwamba kitambulisho unapewa unaenda kukitoa fotokopi. Hii imetokea, si nzuri. Tuanze kwa uaminifu, tuwe watu wa imani na tuaminike kiroho na hata kimwili pia. Mungu atusaidie. Kwa naomba vile vitambulisho viongozi vilipwe. Lakini pia si vitambulisho tu, kuna katiba, kuna mwongozo, vyote vilienda kwa pamoja, havijalipiwa vingi. Mhasibu yuko hapa, kesho atakwambia ni kiasi gani kinadaiwa. Mimi nilisimamia upande wa vitambulisho, kwa nadai 738,000. 738,000. Sasa mimi nipate wapi pesa hii kwenda kulipa kule ambako tufanyeje? Tuliuziana. Zinaenda kwenye kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa naomba jitahidi. Lakini pia kesho binafsi mimi kama mimi Nimeandika kitabu kinasema Siri ya Maombi ya Ushindi. Kitabu hicho atakisemea pengine mzee kama atakuwa na muda, lakini kama atakosa muda, hivi ndio nimeshakwambia sehemu ya mauzo ya hicho kitabu kinaenda kwa habari ya ujenzi wa makao yetu makuu. Ni moja ya namna ya kuboresha, kusukuma kazi yetu au kazi ya Mungu isonge mbele. Amina watumishi. Kwa hiyo utakinunua hicho kitabu kwa gharama tu nafuu, tutakutangazia kesho, lakini haitazidi shilingi 10,000. Lakini sehemu ya mauzo inaingia kwenye mfuko wetu wa maendeleo ya makao makuu. Lakini pia pale nje kuna stika zenye nembo ya AGGCI. Ichukue kwa gharama ya shilingi 2,000, nenda nayo, bandika kama ni kanisani, bandika kama ni nyumbani, fanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba hiyo picha ya baba. Naomba na hizo stika kama moja mbili. Naomba stika moja. Lete picha hizo ama maagizo yake ambayo yatupasa sisi tuyaishi. Lakini inamuia ngumu mhasibu mkuu mfuko wake unapokuwa empty, hauna kitu. Kwa nini? Viongozi hamtoi zaka. Unajua ni aibu hata kuongea hivi kwenye speaker, kwenye mic hivi, alafu ikasikika nje kwamba wachungaji hatutoi zaka na sisi ni wezi. Someni kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki ni kitabu cha makuhani. Kitabu cha Malaki ni kitabu cha makuhani, kinaonya makuhani. Kitabu cha Malaki sio cha washirika. Kinatakiwa kisomwe sana na makuhani ambao ndio sisi. Tunaiba. Alafu unataraji kanisa lako litaendeleaje? Alafu unataraji kanisa lako linawiri, iliyo na afya, liongezeke. Kutokea wapi? Abarikie ni Mungu wa mbinguni, ambaye huyo ndio unaiba, na anasema ataachilia laana na kupaka nyuso zetu mavi. Sentensi mbaya, lakini ndivyo ilivyo. Imeandikwa kitabu cha Malaki, na kupaka nyuso zenu mavi, mavi ya sadaka zenu. Kwa hiyo unaweza kusimama madhabahuni pale, oh haleluya, leo tamwona Bwana. Katika ulimwengu wa roho una mavi. Utaanza kuona maajabu, miujiza mingi inafanywa na watu wanaojiita mitume na manabii. Mi nakataa, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye uweza na nguvu zote. Inawezekana katika wewe ishara, maajabu na miujiza vikatendeka kwa viwango vya juu. Inawezekana. Mungu wetu si Mungu wa historia. Mungu wetu ni Mungu wa matendo yaliyo halisi. Hata sasa inawezekana. Lakini shida ni pale tumekengeuka, tumeenda kinyume. Zaka na itolewe na kila mmoja kwa uaminifu na kwa wakati. Viongozi wangu, naongea na wachungaji, watenda kazi katika AGGCI, wanaenda kusimama kupeleka kanisa hili lisonge mbele, lijulikane kitaifa na kimataifa. Mungu wetu anapewa sifa. Buhanza,
Baba Katibu, mimi nina dawa.
una dawa? Tupe tupone.
Dawa ambayo tunatakiwa kuifanya sisi kule jimboni kwetu, tuna taarifa ya mwaka ya kila mchungaji na inachapishwa, inakuwa ni karatasi moja, wanagawiwa wachungaji wote kila mwezi, inaandaliwa, inakuwa ya miezi 12. Kama hakutoa, inaonekana mwezi wa Januari ya kutoa, Februari ya kutoa, mpaka mwisho. Hii inawasaidia watu kupona kwa sababu taarifa zake zinajulikana. Hapa tunashangaa hata sisi kwa sababu kwa mfano baba askofu mkuu anatoa malalamiko hapa, anasema mnanipenda bure. Lile jambo linatuumiza sana mioyo yetu. Tunaweza tukalichukulia kama jambo la utani, lakini linatuathiri sana. Baba kama huyu anapokuwa anatoa matamko kama hayo. Lakini tunashangaa ni vipi kunakuwa na malalamiko kwamba maaskofu hawatoi zaka. Inakuwaje?
Na sio malalamiko ya leo. Tulikutana Kahama, yalisemwa mambo mengi sana. Shida ni kwamba taarifa za fedha zimefichwa. Hapa tunaongea tu, hatutoi zaka. Mimi natoa. Sasa ambaye hatoi ni nani? Tukiwa na taarifa tutajua, kwa sababu ni taarifa ya mwaka mzima. Na sisi ni maaskofu, kwani tuko 5,000? Kila jimbo ni maaskofu wangapi? 4. Inatolewa taarifa. Viongozi wa kanda, tuna viongozi wa kanda wengine hawatoi zaka na wana nafasi hizo. Taarifa zao zikitoka ya mwaka mzima hajatoa zaka, huyo anaondolewa, mwingine anakaa hapo. Tutaongozwaje na mtu hatoi zaka? Sisi jimboni tunatoa, anakula zaka, yeye taifa hatoi. Tunaliharibu kanisa. Tusifiche taarifa za mafungu ya kumi, ziwekwe wazi.
Ndio.
Sisi jimboni kwetu tunafanya hivyo. Mwisho wa mwaka, hata mwezi ulioisha huu tulikuwa na taarifa hiyo. Kila mchungaji anakuwa na huyu mwenzangu bwana alitoa mara moja tu kwa mwaka mzima. Aibu. Sasa kama ni kiongozi, ile taarifa yake itamuwajibisha, atajitoa mwenyewe. Asante katibu.
Kwa mfano labda mkuu, hiyo kwa mfano hiyo orodha hii ilivyo hivi. Hawa kama alivyosema Buhanza, tunatoa hivi kwa sisi watunza hazina, tunaandikaga hivi. Kwa mfano hawa ni Chato, hawa ni Bukombe, hawa ni Mbogwe.